Ana umri wa miaka 19.
The rate of reaction is the speed at which chemical reactions happen.
Lakini Ibrahim Abdi Ali ni mwalimu wa kidato cha 4 katika shule ya Tofik mjini Mandera.
The reactants are used up or the products are formed.
Akiwa mwenyeji wa kwanza kusomea hapa Mandera na kupata alama ya A kwenye mtihani wa kidato cha 4, Abdi amechaguliwa kuwa mmoja wa vijana ambao hawajatimu umri wa miaka 20, lakini sasa wanawafunza wenzao.
Difference between we
Msichana bora kwenye mtihani wa mwaka jana vilevile anafunza katika shule aliyosomea Moi Girls Mandera. Asma Mahmud Farah alikoboa alama ya B+ ambayo ni nadra katika eneo hili.
start from the definition. The hadith, what is hadith and what is
Ndiyo imekuwa hali mwaka huu mzima hapa Mandera, wanafunzi kuwafunza wenzao. Kwa mujibu wa waziri wa elimu, masuala ya jamii katika kaunti hii, walimu 800 walikataa kurejea kazini baada ya likizo ya Disemba mwaka jana kufuatia mauaji yaliyokumba kaunti. Hawakuwa wenyeji wa kaunti.
Walimu wale kutoka down country walikuwa wanafika karibu 800 na kuna form 4 leavers 260 ambao sasa wanashikilia sekondari, na kama department na county government tumeonelea tuwapatie 10,000 10,000 kila mmoja, na principals waongezee top up kidogo.
Hatua hii inaibua swala moja ambalo ni swali vilevile. Je, wanasiasa, jamii na serikali za kaunti zina jukumu gani kwenye masuala ya elimu hapa nchini? Mapema mwaka huu shule zilikosa walimu hapa Mandera kutokana na ukosefu wa usalama. Wawakilishi wa wodi wakamuidhinisha gavana kutenga kiwango cha fedha kuwaajiri wanafunzi waliokuwa wamefanya vyema katika KCSE ili wawafunze wenzao.
For me as a leader, is it enough for me to say the schools are closed because the non-local teachers have refused to come back? Yeah, we're paying them 10,000 shilling every month for them to teach, and they're full-time teachers.
Gavana Roba anasema kwamba ni vigumu kufuata sheria zilizopo na kuacha sekta ya elimu isambaratike eti kwa kuwa ni jukumu la serikali kuu.
Mandera County performed very poorly. It was either the last or second last for 7 years running before county governments came into play. Now, there is no development worth celebrating if your education sector is failing.
Shule ya wasichana ya Moi mwaka jana imepandishwa hadhi na kuwa ya taifa, na mwaka ulipoanza iliathirika vibaya kwa hatua ya walimu kukataa kurejea kazini.
29 local teachers, 5 reported back, and 15 are still missing. And if you look at the composition of these 15 teachers who are missing from Moi Girls Secondary School, most of them are senior teachers who have been working here for the last 5, 6, 7 years. Most of them heads of department. So they are the ones who actually run in the school. So with now most of the subjects affected, sciences, languages, and even mathematics.
Changamoto nyingine inayokumba Moi Girls Mandera ni kupata wanafunzi kutoka kote nchini ili kutimiza hitaji la kuwa ya taifa, hasa baada ya kupandishwa hadhi.
Tulipopatiwa the national status, tulichukua wanafunzi 180. So those who reported back alikuwa only one, kulikuwa tu na mwanafunzi moja.
Mbali na Moi Girls, shule nyingine kuu katika kaunti hii ni Mandera Boys. Shule ya upili ya wavulana ya Mandera ndiyo shule maarufu zaidi katika kaunti hii ya Mandera. Majuzi imepewa hadhi ya taifa na kuruhusiwa kualika wanafunzi kutoka kaunti zote nchini Kenya. Lakini iliita wanafunzi 161 tu wakafika hapa, ilikuwa mmoja wa wanafunzi.
Nikaenda shule nikapata calling letter Mandera, then nikapeleka nyumbani. Mzazi akasema then anafanya Ruaraka JSU, akasema unaweza kama uko na raha kwenda nitakupeleka. Akasema kwa hakuna shida.
Bila shaka haya yote yanadhihirisha kwamba katika eneo kama hili, bila jamii, wanasiasa na sekta nyingine kuhusika kwenye elimu, hapatakuwa na masomo. Wellington Nyongesa, makala ya elimu na taaluma, kaunti ya Mandera.